Oh, ni bibi yake. Madam, mzee alikuwa anafaa nitumie kitu na hajanitumia na tarehe ndio hiyo. Gari itaongezwa gari, nataka kupeleka familia nyumbani. Si munitumie pesa yangu. Bwana yako alisema anafaa nitumie pesa na hajatuma pesa, niliwapakia rangi hapo. Rangi gani nilipaka vibaya? Si nyinyi ndio mlinunua rangi mbaya? Mimi napigia bwana yako usija kuambia usike simu unaniambia mimi nilipaka vibaya. Mimi usiniletee hiyo michezo yenu. Ulipaka mlinunua rangi fake na nikawapakia rangi hapo. Nataka pesa, tarehe inafika 20 from 22nd watu watanini wataongeza gari. Nataka kupeleka familia mapema. Nataka pesa yangu. Mmeanza story ya kupaka rangi vibaya. Mbona hiyo siku yenye nilipaka rangi hamkusema? I'm talking to you. Whom am I talking to you nadi? Wewe ndio nilikufanyia kazi. Si bwanako ndiye alinipatia kazi. Mbona unaniletea mdomo? Mbona unaniletea na kuongelesha aje? Mimi nataka pesa yangu. Mimi sio bwana yako. Hata kama we ni bibi ya mdosi. I'm not your husband. The big question tonight, where is my money yenye nilifanya kazi last week? Nataka kuenda Christmas. Usiniletee midomo yako ati wewe ni mko na pesa. Hiyo bleaching yenye umefanya bleaching kidogo unakaa Mwarabu unadhani mimi ni Mwarabu mwenzako. Usiniletee midomo mimi. Mimi nataka pesa. Mimi sina time ya nini. Sitafanya kazi kwani hapo ni lazima nirudi kufanya kazi. Mpatie pesa yangu. Nilipaka hiyo kuta color ya white. Nitakuja na rangi ya color ya black na nitapaka. Nakuja kuniletea mdomo hapo ati who am I? Why do you do nini? Why do you look down to the people? Nimekupigia simu umwambie bwana yako anipatie pesa. Mimi sina time yako na your husband. Usiniletee midomo, mimi ni mwanaume, acha kuniongelesha ni kama umenizinda. Hata mimi niko na bibi. Wakati wanaume wanaulizana madeni zao na you shut up. You shut the shit up. Shut the shit up. Sio lazima nifanye hapo kwenyu. Nakuuliza the big question, pesa yangu, alafu unaniletea mdomo ati whom are you talking to? Kwani we ni Mungu? We ni Mungu? You are just a madam, we ni Mungu, pesa ndiyo imekutengeneza, ulikuja hapo kama umeparara. Nani akujui? Nani akujui Alice? Alice, nani akujui umeolewa hapo juu bibi wa pili? Hata bibi yake mkubwa hata yuko hapo, unaniletea mdomo. Wewe umekuja kama imeshatengenezwa, mimi natadai pesa yangu, wewe pia unaniletea mdomo. Nani akujui? Hiyo bleaching yenye umebleach unadhani umejigeuza rangi. Mimi nataka pesa yangu, haikuwa ifike hapo. Wewe ukitaka ifike hapo, if you want it to do, you want the do to do, it will do you bad. Mnipatie pesa yangu, si ati watu wanaenda Christmas hii bei itaongezwa. Ikiongezwa sasa pesa gari itakuwa 25. Ikikuwa 25 si nitalipa mshahara, nitapeleka watu na nini? Hata mimi nataka kusherehekea my breast, my sweat. Nakwambia mnitumie pesa yangu ama nitakuja kupaka rangi ingine kwa hiyo ukuta. Na mimi hakuna kitu mtanipeleka. Mimi hakuna mahali mtanipeleka. Siwezi wafanyia kazi unanipeleka hivi hivi hivi. Mnajifanya mko na gari na hata mna pesa, mwezi lipa mtu. Nataka kuongea na bwana yako, wewe unanipigia mdomo ati oh, you know who I'm talking to. You know who I'm talking. Mtu ameolewa bibi ya pili. Unaniambia nini wewe? Usiniletee mdomo mimi. Mimi sio bwana yako. Me I don't see your nakedness. I don't see your nakedness. Mimi sionangi uchi yako. Don't bring, usiniletee hiyo michezo yako mimi. Nataka pesa yangu. Kama sio hivyo we will meet in court. Hiyo 4500 we will meet in court. We will meet in court. Sawa, let's meet in court. Kama huwezi lipa hiyo 4500, let's meet in court. Unaniambia nini wewe? Let's meet in court.